Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikuulize, moyo wako huwa unaulindaje? Topic ya leo tunaenda kuangalia kwamba namna na mbinu za kuulinda moyo wako kutoka kwenye kila aina ya mashambulizi, kutoka kwenye kila aina ya maumivu, kutoka kwenye kila aina ya changamoto ambayo imekuwa ikikufanya badala ya kusonga mbele unazidi kurudi nyuma, badala ya kuwa mtu mwenye furaha unazidi kuwa na huzuni, badala ya kuishi maisha ya furaha na kustawi unazidi kujiona mnyonge na unyongonyea kweli kweli. Ukisoma kitabu cha Mithali 4:23 anakwambia linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Mioyo yetu ndo imebeba mafanikio yetu. Mioyo yetu ndo imebeba utajiri wetu. Mioyo yetu ndo imebeba maamuzi yetu. Unapobadilisha moyo kuelekea kwenye hali ambayo si ya kimungu, basi jua matokeo yake yatakuwa pia si ya kimungu. Mfano, uko hapo unaanza kuwaza hivi, adui leo akija akaniua inakuwaje? Unaanza kuwaza hivi, kweli mimi nitafanikiwaje? Unaanza kuwaza kwamba hivi, kwa nini mimi siwezi nikafanikiwa, au watoto wangu kwa nini wataharibika? Maswali yoyote yanayokutengenezea hofu na mashaka ni maswala ambayo yako nje ya imani. Kitabu kitakatifu kinasemaje? Kwamba imani unakuwa na uhakika kwamba ni bayana yale yasiyoonekana na yale yanayotokana na kinywa chako, jinsi utakavyoyatengeneza ndo hayo hayo utakayoyapata kwenye maisha yako. Kwa hiyo moyo wako lazima utengenezwe na imani kwamba mimi si mtu wa kawaida, nitapata afya njema, nitafanikiwa kirahisi, maisha yangu yatabarikiwa, uzao wangu utabarikiwa, nitakuwa mtu wa thamani, nitafanikiwa kirahisi, chochote nitakachokigusa kitaleta matokeo. Inawezekana kwa sasa unapitia changamoto ya magonjwa, inawezekana kwa sasa unapitia changamoto ya madeni, inawezekana kwa sasa unapitia changamoto ya maumivu makali kwenye maisha yako. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba je, moyo wako unaulinda na mambo gani? Imani huja kwa kusikia neno la Kristo ambalo tunalijenga ndani ya moyo na kuondoa kelele zote zinazotushusha, kelele zote zinazotunenea mabaya, kelele zote zinazoongea laana, kelele zote zinazofanywa na adui juu ya sisi tujiona hatuwezi, sisi tujiona hatuwezi kufanikiwa, sisi tujione ni watu wenye maumivu, sisi tujione ni watu ambao hatuwezi tukashinda. Lakini maandiko anasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Lakini si hilo tu, Mungu mwenyewe amesema kwamba linda moyo wako, kwa sababu anajua moyo wako umebeba utajiri wako, moyo wako umebeba mafanikio yako, moyo wako umebeba baraka zako, moyo wako umebeba hatima ya maisha yako. Ndio maana Mungu akasema kwamba tukiweza kuteka kila fikra, na fikra zinaanzia ndani ya moyo hadi kuja kwenye akili. Kwa hiyo tukiteka zile fikra, ina maana tunauruhusu moyo wetu kunena kile kitu tunachokihitaji ili kianze kutokea. Leo linda moyo wako. Leo usikubali ndani ya moyo wako kuwaza udhaifu, kuwaza kushindwa, kuwaza kutofanikiwa, kuwaza umaskini, kuwaza kuonewa, kuwaza kuumizwa. Ni kweli unapitia changamoto kwa sasa, lakini changamoto zile zitageuka faida pale moyo wako usipokubali kusikiliza sauti ya tatizo. Tatizo lina sauti kuliko sauti ya ushindi. Ila watu waliofanikiwa ni wale watu ambao sauti ya tatizo ilipokuja, sauti ya imani ikazidi nguvu. Kwa sababu matokeo si tatizo unalopitia, bali ni imani kwamba hili tatizo lazima lianguke. Kwa sababu wewe uko juu ya tatizo, wewe uko juu ya changamoto, wewe uko juu ya madeni, wewe uko juu ya magonjwa, wewe uko juu ya kitu chochote. Kwa nini vile vitu vianze kutawala maisha yako? Kumbuka, Adam na Hawa wao walikuwa juu ya milima, walikuwa juu ya mimea, walikuwa juu ya majani, ila walipoasi tu wakasikiliza sauti ya Mungu inawaambia Adam, Adam, Adam. Unashangaa anaanza kuchukua majani na kujifunika. Kwa hiyo kumbe anabadilika kutoka kwenye sauti ya kuwa juu ya majani, anaanza kuwa chini ya majani.
Anatoka kwenye sauti ya kuanza kumiliki na kuendesha vitu vya duniani, anaanza kuendeshwa na kumilikiwa na vitu vya duniani. Nataka nikuulize hivi kwamba ni lini utaanza kubadili sauti yako na kuwa na nguvu kwenye maamuzi, nguvu kwenye mazungumzo, nguvu kwenye kutoa solution ya kila kitu kinachoharibu maisha yako. Kuanzia leo nataka anza kubadili sauti ya moyo wako. Baada ya kusema hivi kwamba mimi ni mgonjwa, anza kusema mimi na afya. Baada ya kusema mimi siwezi nikafanikiwa, anza kusema mimi nitafanikiwa. Baada ya kusema mimi familia yangu haifai, sema familia yangu imebarikiwa. Baada ya kusema watoto wangu wameharibika, anza kusema watoto wangu wamebarikiwa. Baada ya kusema wewe ni mgonjwa, una uvimbe, una kitu chochote kinachokuumiza, anza kukikataa. Chochote utakachokikataa kitaondoka. Chochote utakachokiruhusu na kukitangaza kitakuja. Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini maandiko hayajaishia hapo, yakakupa mamlaka kwamba chochote utakachokitamka na kukifungua mbinguni kitafunguliwa na duniani, na chochote utakachokifunga duniani kitafungwa hata mbinguni. Haya mamlaka ni mamlaka umepewa kwa sababu una sura halisi ya Mungu mwenyewe. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 anakuambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Leo usikubali kuishi maisha ya kawaida. Leo usikubali moyo wako kuumia na magonjwa, kuteseka na umaskini, kuhangaika na masumbufu. Muda mwingine kutafakari juu ya laana na maneno ambayo umekuwa ukitamkiwa na watu. Una sauti, una mdomo, una maneno, una nguvu ya kuamuru chochote na kubadilisha historia ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.